أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Katika darasa lililopita tulieleza kwamba Qur'ani imesema ya kwamba yeye ndiye Bwana wa mashariki moja na magharibi moja. Mashariki moja ni kule linakochomozea jua na magharibi moja ni kule linakozama jua. Qur'ani ikaja ikasema ya kwamba yeye ndiye Bwana wa mashariki mbili na magharibi mbili. Dunia yetu hii ni duara, na hii dunia inagawanyika mara mbili. Kuna watu ambao sasa hivi sisi tuko katika hali ya kuwa tuko katika mchana. Kuna watu sasa hivi kwao wao ni usiku wamelala. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba sisi tuliokuwa mchana, mashariki yetu inakuwa ni nyingine na magharibi yetu inakuwa ni nyingine, na wale waliokuwa usiku mashariki yao ni nyingine na magharibi yao ni nyingine, inakuwa haiwi moja. Na hapa ndipo inapopatikana ile hututu saa, ile mistari ya saa, kwamba unaposafiri kutoka upande mmoja wa dunia unakwenda upande wa pili wa dunia, kwa kuwa sasa hivi tuna vyombo vinavyokwenda kwa kasi, eneo hili tunalipita wakati mmoja. Ukifika hapa wanakuambia wale marubani wa ndege ya kwamba wanawatangazia kwamba tulikotoka ni mchana, upande wa pili tunaokwenda sasa hivi wa dunia ni usiku. Kwa hiyo badilisheni time zenu, ziacheni time za kule tulikotoka, zichukueni sasa time za huku tunakokwenda. Na hao wanapotoka sasa upande huu wa dunia ambako ni usiku, wanakuja upande wa pili wa dunia ambao sasa hivi ni mchana pia, na wao pia wakifika hapa ndipo wanapobadilisha saa zao, wakaziacha time za kule wakachukua time za huku. Na hapa ndipo mahali ambapo Qur'ani imeeleza katika sura ya 7 Al-A'rafi aya ya 77 mpaka aya 78, aya ya 90. Hapa ndipo mahali ambapo Qur'ani imeeleza katika sura ya 7 Al-A'rafi aya ya 97 mpaka aya ya 98. Qur'ani ikasema, afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Sadaqallahu alazim. Hivi wanajiaminisha nini watu wa miji kwamba kiyama hakitowafika hali ya kuwa wao wapo katika usingizi wao wamelala? Qur'ani pia ikasema watu wa miji wanajiaminisha nini hali ya kuwa kwamba kiyama hakitowafika hali ya kuwa wapo katika mchana wao wanacheza? Qur'ani maisha ya dunia imeyaita laib, ni mchezo. Katika kanuni za mchezo wowote ni lazima kuwe na muda. Kama mpira wa miguu dakika 90 ni muda. Kwa kuwa maisha haya yana mwanzo na mwisho, Qur'ani imeyaita laib. Kwa hiyo Qur'ani karne ya 7 ilieleza Ya kwamba dunia hii inagawanyika mara mbili. Kuna upande inakuwa ni mchana na kuna upande inakuwa ni usiku. Na hata kiyama kitakapokuja kitawakuta watu katika hali hizo mbili. Kitawakuta watu wengine wamelala, wengine wapo katika mchana wao wanacheza. Haya yalielezwa na Qur'ani karne ya 7. Hapa Qur'ani inataja habari ya hututu saa, mishale ile mistari ya saa. Kwa hiyo hapa ndipo panapopatikana mashariki mbili na magharibi mbili. Qur'ani ikaja ikasema pia yeye ndiye Bwana wa mashariki nyingi na magharibi nyingi. Utakuta wakati mwingine jua linapochomoza pale ulipo unaliona linakupitia kwa mbali, pembezoni mwako kwa mbali, hilo linakwenda linazama. Alafu kuna wakati inabadilika, linapanda linakuja mahali pengine, hilo linapita linazama, itakwenda mpaka litakupitia katikati ya utosi wako, linakwenda linazama, litapindukia upande wa pili, itakuwa hivyo hivyo kama ilivyokuwa upande wa kwanza. Hizi ndio wanasema kwamba sasa hivi jua liko katika tropic ya Cancer au lipo katika tropic ya Capricorn. Hivi ndivyo wanavyoeleza. Hii ni geography. Qur'ani imeieleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kabisa. Hizi ndizo ambazo Qur'ani imezitaja kwamba ni mashariki nyingi na magharibi nyingi, kwamba lile jua halina mtungamano mmoja wa mahali pamoja katika kuchomoza kwake na kuzama kwake. Kwa hiyo waqaddara fiha aqwataha, katika kuiumba ile ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakadiria pia na nyakati zake, ndio hizo zote zimekadiriwa. Akakadiria pia na gesi zake. Kuna vipimo maalum katika zile gesi, zikizidi kutakuwa hakuna uhai, zikipungua itakuwa hakuna uhai, kwamba gesi zote zipo katika vipimo maalum, katika viwango maalum. Qur'ani inasema kwamba haya yote yamefanyika katika muda wa siku 4. Hivi ndivyo ilivyokuwa sawasawa kwa wale wanaotaka kujua mambo. Sasa hapa unakuja kuona ya kwamba zile siku mbili za uumbwaji wa mbingu na zile siku mbili alizozitumia katika kuiumba ardhi, ukishachukua na hizi siku 4, jumla yake zinakuwa ni 6. Alafu Qur'ani inazidi kutoa maelezo mengine, thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun, kisha akazielekea mbingu hali ya kuwa zilikuwa ni moshi. Akaziambia mbingu na ardhi kwamba njooni kwa haraka, hali ya kuwa mmetii. Mbingu na ardhi zikasema ya kwamba tumekuja kwa haraka, hali ya kuwa tumetii. Afu Qur'ani ikasema faqadahunna sab'a samawatin fi yaumain, akakamilisha kwa kuziumba mbingu saba kwa muda wa siku mbili. Hapa ndipo walipokuja juu sasa watu wapinzani wa Qur'ani wakasema kwamba Mungu wa Qur'ani hajui hesabu, amesahau alivyosema ya kwamba mbingu na ardhi aliziumba kwa muda wa siku 6. Alafu anakuja kutufafanulia ya kwamba ardhi aliiumba kwa siku 2, afu zile nyakati na vitu vingine alivifanya kwa siku 4, jumla ni 6. Sasa hizi siku 2 nyingine tena anazokuja kuzisema ambazo alizitumia kwa kuziumba mbingu 7 zimetoka wapi? Jumla zinakuwa 8. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisichokuwa na mashaka ndani yake. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani haina mgongano wa ndani wala wa nje katika kueleza habari zake. Mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja kama ilivyoelezwa katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 30. Kwa hiyo kwa kuwa mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja, fafatakunahuma, akaziachanisha. Katika surati Al-Fussilat ndo anakuja kufafanua ya kwamba uumbwaji wa ardhi ulifanyika kwa siku 2. Siku 2 hizi alizozitumia katika kuiumba ardhi ndiyo siku 2 hizi hizi zilizotumika katika kuziumba mbingu 7.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja. Tukilileta hapa gogo kubwa la mti, alafu tumuite fundi seremala, tumwambie ya kwamba tunataka utukatie vipande viwili, ili gogo ulikate katikati. Akakata, akatumia muda wa siku mbili, vitapatikana vipande vingapi? Viwili. Kipande kimoja hiki na kipande kimoja hiki. Akija mtu akikuuliza, na kazi hii ilifanyika kwa muda wa siku mbili, ya kwamba kipande hiki kilikatwa kwa muda wa siku ngapi? Utamwambia siku mbili. Na kipande hiki kilikatwa kwa muda wa siku ngapi? Utamjibu ni siku mbili. Hazijawa nne hizi, kwa sababu gogo hili lote lilikuwa ni moja. Katika kukata kwa siku mbili ndio vikapatikana vipande viwili. Kwa hiyo mbingu na ardhi zilikuwa ni ratki, zilikuwa ni kitu kimoja. Katika kuziumba mbingu na ardhi, kuziachanisha, alitumia muda wa siku mbili. Kwa hiyo siku mbili zile zile alizozitumia katika kuiumba ardhi ndio siku mbili zile zile alizozitumia katika kuziumba mbingu saba, na katika kila uwingu ukafunuliwa kazi yake. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofanya katika uumbaji wake. Kisha Qur'ani inasema na kwamba ule uwingu wa dunia tumeupamba kwa mataa na tumeulinda huo uwingu wa dunia. Katika juu kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba matabaka ya magesi yanaitwa atmosphere. Yale ndiyo kazi yake. Vitu vyote vinavyoporomoka kutoka juu vinataka kuja kuiangukia dunia, atmosphere inavisambaratisha na kuvichukua na kwenda kuvitupa mbali huko na kuiacha dunia ikiwa salama. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darasa letu hili, ambapo tunazungumzia uumbwaji wa mbingu na ardhi ulivyofanyika, bimaana tunaonyesha kwamba sayansi ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Qur'ani tunaonesha ya kwamba Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa leo tunaishilia hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.